Ishu ya kwanza ni katika swala zima tunasema kwamba aina gani ya kiwanja kinafaa kununua. Sasa sijui kama mtaalamu unamshauri vipi mtu pale kwamba anapokuwa anataka kununua kiwanja aina gani ambacho kinamfaa kununua.
Aha.
Ndio.
Sasa ujazo huu wa viwanja huu
Ndio.
una makundi manne.
Ndio.
Kundi la kwanza linaitwa super low density.
Mm. Mm. Okay.
Maanake hivi ni viwanja ambavyo vinaanzia square mita 1201 hadi square mita 2000.
Ndio. Okay.
Na kundi la pili
Ndio.
ni ujazo wa chini ambayo inaitwa low density.
Okay. Okay.
Hivi viwanja vyake vinaanzia ukubwa wa square mita 801 hadi 1200.
Okay. Okay.
Kundi la tatu
Mm.
ni ukubwa wa ujazo kati
Okay.
ambayo inaitwa medium density, ambayo hii inaanzia 601 hadi 800 square mita.
Mm. Okay. Mm. Okay.
Na kundi la nne ni ukubwa wa ujazo wa juu
Mm. Mm.
wenyewe ambao unaanzia unaitwa high density,
Okay.
wenyewe unaanzia 301 hadi 600 square mita.
Mm. Okay.
Sasa mtu anavyoamua kufanya manunuzi ya viwanja ni muhimu akaweza kujua haya makundi ya viwanja.
Mm. Ndio. Mm.
Sawa, kila kundi lina ukubwa wake kama nilivyoainisha hapo.
Sawa. Ndio.
Kwa hiyo ukikutana na maeneo ambayo kuna viwanja vya labda super low density kuanzia square mita 1201 hadi 2000, maana yake moja kwa moja unakuwa unajua haya ni maeneo ambayo hayatokuwa populated,
Mm. Mm. Ndio. Okay.
hayatokuwa na watu wengi.
Okay.
Kwa hiyo sasa inategemea wewe unavyonunua, maana yake una decide kwamba unataka uishi mazingira gani.
Mm.
Usikute unataka kuishi mazingira ambayo hayana watu wengi, lakini kumbe hayo mazingira unaonunua viwanja for future yatakuja kuwa na mkusanyiko wa watu wengi.
Mm. Okay.
Kwa hiyo mtu anavyonunua kiwanja, maana yake hivi ni vitu vya kuviconsider sana, kwamba neighborhood zako zina viwanja ambavyo vina ukubwa wa kundi lipi kati ya hayo makundi. Kwa hiyo let's say ukanunua kwenye kundi la nne kabisa ambalo tunasema high density, ambavyo vinaanzia square mita 301 hadi square mita 600.
Mm. Mm.
Automatically ukinunua kwenye haya maeneo, maana yake moja kwa moja ni yatakuwa ambayo ni populated.
Mm. Okay.
Kwa hiyo moja kwa moja unavyotaka kufanya manunuzi
Mm.
unajua kwamba haya maeneo yako populated. Kwa hiyo hivyo ni vitu vya kuzingatia sana kwenye swala la ukubwa.
Okay.
Nadhani hapo nitakuwa nimekujibu vizuri boss.
Na hapo kwenye swala vitu vya kuangalia unaponunua viwanja, vipi kuhusiana na swala zima la kuangalia, tunasema kwamba kuna maeneo mengine sijui wasemaga mwisho kuisha ghorofa ngapi, kuna maeneo mengine wanasemaga maporomoko, kuna maeneo mengine ambayo unakuta kwamba shule ziko mbali. Sasa vitu kama hivi hapo unamshauri vipi mtu hapa?
Hapo maana yake all in all, mtu anavyofanya manunuzi ya viwanja ni vizuri sana akaweza kupata plani nzima ya yale maeneo, kwamba ramani ya mipango miji ya yale maeneo pale yamedecide hayo maeneo yaweje.
Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo unaweza kununua kiwanja ukivuka barabara ni kuna kanisa na wewe upende kukaa karibu na kanisa, sawa?
Sawa sawa. Mm. Mm.
Au ukanunua kiwanja upande wa pili kuna eneo labda la makaburi na wewe kwenye makaburi, unaona.
Mm. Mm. Okay. Okay.
Kwa hiyo hivyo vitu vyote maana yake huwezi kuvijua tu from nowhere, ni hadi upate ramani ya mipango miji ya eneo.
Eneo husika. Okay. Sawa, asante. Swali jingine hapa hapo unazungumzia kwamba katika low density, ina maana viwanja ambavyo vipo hivi high density ambavyo viko chini ya square mita 300, Hivi kuvinunua ni kosa kisheria au kuna vinaitwaje itwaje au kuna nini mpaka tunaanzia 300?
Ndio. Of course kiutaratibu kuna viwanja ambavyo viko chini zaidi ya hivi hapa ambavyo vyenyewe mara nyingi yani ni special case.
Mm. Mm.
Kwa mfano ukienda Kariakoo pale viwanja vya square mita 200 vipo pale.
Mm. Mm.
Viwanja vya square mita 250 vipo.
Mm.
Kwa hiyo tu sasa inategemea na namna ambavyo wamedesign hayo maeneo, yaani kuna kuwepo na sababu ya msingi, lakini kikawaida residential, maeneo ya makazi ni ngumu sana kukutana wamedesign
Mm. Mm. Chini ya square mita 300.
chini ya square mita 300.
Kwa hiyo hata mtu ukinunua is not a problem.
Hii sasa maana yake is not a problem, sidhani yaani wewe utakuwa umenunua locally, kwa sababu kwenye ramani zile za mipango miji wizara huwa haipitishi viwanja vyenye udogo zaidi ya hivi vya
Eh. Kwa hiyo unataka kumaanisha kwamba mtu alinunua kiwanja cha mita 15 kwa 15 square mita 225 akienda kuomba kibali cha ujenzi anaweza kakosa.
mostly.
Okay. Kwa hiyo ni vizuri mtu kununua zaidi ya square mita, ndio.
Japo Tanzania vitu hivi yani wanavifanya tu kutokana na kama mfumo umeshawashinda
Mm. Mm.
wa kumanage hivi vitu. Kwa hiyo unaweza kukuta kweli mtu ana kiwanja hicho cha 10 kwa 15 mwisho wa kibali, lakini unapofika kwenye stage za kupima ndo labda ifanyike hatua hii ya urasimishaji, lakini hamna ramani ambayo inaandaliwa kwa mara ya kwanza ya mipango miji ikawa na vya ukubwa hiyo, unless ni wawe watu wameshajenga wao kwenye makazi holela.
Mm. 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 Okay.
Kwa hiyo unakuta ndio hicho kitu kinaitwa urasimishaji, watu wana makazi yao holela wanayafanya yawe official ya.
Yawe rasmi. Sawa.